Kwa majina anaitwa DJ Niki 255 official DJ wa Shangwe Bar.
Sawa.
Kitu kinachoendelea sasa hivi ni tupo tunaweka watu attention wawe tayari kwa zoezi ambalo tunakuja kulifanya tarehe 12. Tarehe 12 tunafanya reopening, tunaifungua baa upya kabisa. Tuliifunga, tulikuwa tunafanya marekebisho. Kwa hiyo tarehe 12 tunafungua baa upya, watu waje waone baa ilivyokuwa kubwa, watu waje waone mambo yalivyokuwa mapya, watu waje waone vitu tofauti kabisa na baa nyingine za Dodoma.
Sawa. Kuna njia nyingi kama kufanya labda zile announcement mitaani na vitu kama hivyo kupitia miziki. Kwa nini nyinyi mmeamua kuchagua njia hii ya vigoma? Na maoni ya watu ni yapi kwa hichi ambacho mnakifanya?
Sisi kama Shangwe Bar tumeamua kuchukua hii tension ya vigoma kwa sababu unajua watu wengi sasa hivi wamekalili kufanya uzinduzi kwa kutumia PA. Lakini sisi tumeona tuje kwa njia tofauti ambayo njia ya vigoma, watu wengi ukiwafikia kwa njia ya Kigoma kila mtu anakaa tension, angalia kuna nini kinaendelea, kuna nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo mtu akiona vile bango la Shangwe Bar, anasikia Shangwe Bar inafunguliwa tarehe 12, kwa hiyo ukitumia Kigoma mtu anaona umetumia njia tofauti na anakuwa yupo tension tayari kwa zoezi la tarehe 12, ambapo tarehe 12 tutakuwa nao FM Academia chini ya Pacho Mwamba, watafanya kitu kikubwa sana pale Shangwe.
Tutakuwa tuna vitu vya kiutofauti sana. Kwanza kuanzia kwenye huduma, mazingira tumepaboresha. Tunawakaribisha watu wote wa Dodoma na viunga vyake. Karibuni sana. Pia siku hiyo ya opening tutakuwa na DJ Badi atakiwasha. Kwa hiyo vijana, wazee wote tumewagusa kwa namna moja ama nyingine.
Sawa.
Karibuni.
Mtapiga kampeni mpaka wapi mzee? Maana sio kitoto.
Hii kampeni haishii hapa. Hii kampeni tumeanza hapa Ngasa Media, tutatoka Ngasa Media tutaenda Sabasaba, tutatoka Sabasaba tutaenda UDOM. Tunatembea sehemu zote za Dodoma. Yaani tunataka Dodoma nzima ijue kwamba tarehe 12 kuna tukio kubwa ambalo linaenda kufanyika ndani ya Shangwe Bar. Yeah.
Bana, haina noma. Meneja, kwa kumalizia chochote labda?
Nawakaribisha watu wote, naomba mwenzie amwambie na mwenzie na mwenzie amwambie na mwenzie kwamba tarehe 12 mwezi wa 4 Makole Dodoma tutakuwa tuna jambo kubwa sana.
Asante sana.